Ishara mashuhuri, muujiza mashuhuri, nitendee Jehova, nitendee Jehova, nitendee Bwana, oh, nitendee, nitendee Bwana, nitendee, nitendee, ukawashangaze maadui zangu, nitendee ishara yako, nitendee Bwana, nitendee Bwana maajabu yako, nitendee leo, nitendee leo, nitendee maajabu yatakayoshangaza adui zangu, nitendee Bwana, nitendee, nitendee, nitendee ishara mashuhuri, nitendee Yesu, nitendee Yesu. Nitendee leo, nitendee leo, nitendee leo, nitendee leo, nitendee leo, nitendee leo, nitendee Bwana, nitendee Bwana, nitendee.
Isinipite baba, anza na mimi.
Oh, oi, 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 oi.
Oi.
Kuna watu wako tayari hapa, kuna watu wako tayari hapa.
Baba.
Kuna watu wako tayari hapa kwa ajili ya kuanza nao.
Yes.
Nianze nao au nianze na wewe?
Anza. Anza.
Nianze nao au nianze na wewe?
Anza na mimi.
Nianze na wale au nianze na wewe?
Anza na mimi.
Nianze na wale au nianze na wewe?
Anza na mimi.
Okay, ngoja tuanze. Ngoja tuanze.
Anza, anza, anza na mimi.
Nisikilize, nisikilize. Yeyote aliyekuwa kwenye maombi ya siku 14, siku 14 mwezi wa ngapi ule? Mwezi wa 3.
Ndio.
Hayo maombi ni ya kumfanya mtoto wa KOG atembee katika ishara na miujiza zenye ushuhuda mwaka mzima wa 2022. Mwaka mzima utakuwa unatembea katika ishara, miujiza, ishara mashuhuri.
Yes. Yes. Amen.
Kuna mtu ameshaanza kuona hiyo? Nani anasema mimi tayari nimeshatokea? Ngoja, bado kuna watu hawajaelewa. Ile maombi ilikuwa hivi: yeyote aliyeshiriki angalau siku moja, mbili au siku zote 14 utakuja na ushuhuda hapa madhabahuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Baba.
Shalom.
Shalom mama.
Sasa ngoja, maana huyu ni mwanangu kabisa jamani. Si unajua? Huyu kabisa ni mwanangu kabisa kabisa. Yaani ameogokea hapa kwenye mikono yangu. Ndio maana ana kimbelembele. Kwa hiyo acha aseme.
Ndio.
Sasa kingine ambacho nataka nishauri hapa kanisani. Msiseme tena shalom baba, shalom mama, shalom kanisa. Mtu yote akisimama aseme tu shalom kanisa au Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sawa eh?
Ndio.
Wote. Haya, twende sasa. Usiogope.
Baba, yale maombi ya ushuhuda mashuhuri
Ushuhuda mashuhuri au ishara mashuhuri.
au ishara mashuhuri ya siku 14.
Hey. Aha.
Nikaanza siku ya kwanza, ndiyo nilikuwepo.
Siku ya kwanza ulikuwepo. Aha.
Siku ya pili nikaja, siku ya tatu nikaja, siku ya nne nikawepo, siku ya tano nikawepo.
Aha. Aha. Ulikuwa mpaka siku 5 zote hujakatiza.
Ndiyo.
Aha.
Ukasimama pale ukaniambia, kwanza wewe ulikuwa uwe tajiri siku nyingi.
Eh. Eh. Ah, nani alikuwepo? Nani alikuwepo alikuwa anamwambia Angusha mlima. Ehe.
Basi nikawa nimezima data.
Ehe.
Nikakaa siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10 nikawasha data.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nikakuta tena amenitafuta.
Ehe.
Nikaanza tena kuchati naye.
Ehe.
Akaniambia ngoja niangalie kama hiyo hela nitapata, lakini sina yote. Nikamwambia lakini mimi nilikuwa nataka yote.
My God, wewe sikiliza kwanza. Anaambiwa ngoja nicheki mambo, maana hiyo lazima nifanye, ila inawezekana sipate yote. Angalia tayari ameshajibiwa maombi yake. Hiyo ilikuwa ni siku ya 10. Ehe.
Basi nikaendelea kuja maombi, sikuchati naye tena.
Eh. Eh.
Siku ya 14 ambayo ilikuwa ni Jumamosi, nikachati naye usiku.
Ehe. Ndio. Ehe.
Usiku akaniambia naomba nikwambie hiyo pesa sijapata yote, lakini nimepata nusu yake.
Eh. Amepata nusu.
Nusu yake
Mpe Bwana kelele za kutisha. Acha wivu my friend. Mpe Bwana makofi ya kilo. Mpe Bwana makofi ya kilo. Mpe. Yaani anasema nusu kule nje nusu, na ilikuwa inahitajika kitu kamili, haijawa kamili.
imekuwa kamili.
Ehe.
Sasa baba, kitu ninachowaambia watu mlioko mchana wa leo mahali hapa, hiki ni kisima.
Eh. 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 Eh.
Akiogopi foleni ya ndoo. Umekuja na ndoo ngapi? Chota.
Fire!
Umekuja na majembe? Chota.
Fire!
Umekuja na nini? Chota.
My God!
Yaani nakuambia leo mchana wa leo, usiondoke bila hujachukua kitu chochote.
Eh. My God, my God, my God, pokea, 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 pokea.
Usiondoke mahali hapa.
Yes.
Chochote unachokiona, usiangalie shida ulionayo iliyokuleta.
Ah.
Angalia neema iliyoko mahali hapa.
Yes.
Acha kutangatanga, acha kuhangaika, acha kusumbuka.
Yes. Yes. Oh my God.
Mahali hapa
Huu ni kisima.
waliochota wamelitukana kanisa.
Eh.
Sasa tunarudisha hayo maneno.
My God.
Majaribu yanachoma kama moto.
Sema kwa ufupi, kwa ufupi.
Bwana asifiwe sana. Nawasalimia kanisa la Nabii namba 7.
Amen.
Mama mko? Furaha kwa sababu ya kutoa ushuhuda ya kwamba kuna jambo iliyonitokea, lakini Mungu akanishindia kwa kupitia hapa. Hata kama hamjaniona, maombi yenu imenifikia mahali niko. Ninakuja kutoa shuhuda kwa sababu ya mama aliyokuwa amepitia operation mbili. Kweli niliona changamoto sana, lakini nilimsumbua dadi akawa ananiombea na kweli Mungu akanisikia.
Mke wako.
Hiyo yote iliyofanyika, pesa si kitu, heri maisha ya mwanadamu. Nikamwambia dadi, heri nitoe ushuhuda Jumapili, maana hii jambo sijaiona tangia maishani mwangu. Kwa hiyo ndio maana niko hapa mbele yenu, nimekuja kumwambia Mungu asante, maana
Haleluya. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya huyu baba amekuja kumshukuru Mungu kwa ajili ya mke wake. Asante sana. Kwa ufupi kabisa, kwa ufupi kabisa, mpe mama pia aseme kidogo.
kwa hiyo mama naye anaweza wasalimia kwa sababu.
Dakika kwa ufupi tu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya na roho za mauti pamoja na operation. Nilikuwa namsumbua nabii kila siku kwa kuniombea.
Ndio.
Lakini namshukuru sana kwa naishi Tegeta.
Mnaishi wapi? Yes.
Lakini namshukuru sana kwa maombi yake, alikuwa ananipa faraja. Kwa kweli nilishikilia maneno aliyokuwa ananiambia na namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo nimepona.
Haleluya. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya huyu mama amepona. Alikuwa na shida lakini ndio huyu amesimama amepona kabisa. Mpe tena Bwana Yesu makofi ya kilo kabisa. Ya juu zaidi, ya juu zaidi. Hawa ni wao wanakusindikiza hawa. Uko nao. Oh, basi mnaweza mkageuka mkatoa sadaka yenu madhabahuni. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu